Majina naitwa Dr. Benedict Ngunyale, ni daktari bingwa wa magonjwa ya masikio, koo na pua, na pia ni mkuu wa idara ya magonjwa ya masikio, koo na pua katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Kwa siku ya leo ningependa kuongelea kuhusu matatizo yanayosumbua watoto, matatizo ya tonsils au kwa watu wengine wanapenda kuita mafindofindo na nyama za pua. Nafahamu kwamba tonsils na nyama za pua ni ogani za mfumo kinga zilizopo katika koo la binadamu. Mtu anaweza kupata matatizo, mtoto anaweza kupata matatizo kwenye ogani zote mbili, tonsils na nyama za pua, au akapata kwenye mojawapo. Sasa nyama za pua zenyewe zipo nyuma ya pua ya binadamu, na kila mtoto akizaliwa anazaliwa nazo, na zina kazi maalum kama tulivyosema ya kinga ya mwili kwenye mfumo wa koo. Lakini kuna baadhi ya watoto wakizaliwa zinakuwa na shida na hivyo kuwapelekea kupata matatizo. Shida kuu ambayo inatokea kwenye nyama za pua ni pale ambapo mtoto atazaliwa na nyama za pua zikawa zimevimba, zikawa kubwa kuliko ukubwa unaotakiwa wa kawaida. Mtoto akizaliwa na nyama za pua ambazo zimevimba, zinasababisha mpitaji wa hewa kwenye mfumo wa pua unakuwa una shida, na hivyo dalili kuu inayojitokeza ni pale mtoto akilala anakuwa anakoroma sana. Ile kukoroma ni kwa sababu hewa haipiti vizuri kwenye mfumo wa pua, kwa sababu tonsils, hizo nyama za pua zimevimba. Kwa hiyo mtoto anakuwa anakoroma. Na kitu kingine kinachojitokeza ni kwamba kwa sababu mfumo wa pua ndo umeziba, mtoto anakuwa anatumia zaidi mdomo kupumua. Hata usiku akiwa amelala, pamoja na kuwa anakoroma sana, lakini anapumua kwa kutumia mdomo. Sasa kutokana na kukosa hewa, kwa sababu hewa haipiti ya kutosha kwenye mfumo wa pua, mtoto pia anakuwa anashtuka shtuka usiku akilala. Kwa kitaalamu tunaita sleep apnea. Anakuwa kila akilala anashtuka shtuka. Kwa kuzijua hizi dalili, sisi tunapata picha kwamba hizi nyama za pua zitakuwa zimevimba. Sasa akija katika kitengo chetu kwa ajili ya matibabu, kunakuwa kuna mambo mawili tunayafikiria. Jambo la kwanza ni kumpatia dawa ili kuweza kumsaidia hizi nyama za pua zipungue ukubwa, zirudi kwenye ukubwa wa kawaida ambao hautaziba pua na mtoto aweze kulala vizuri, asikorome wala asipumue kwa kutumia mdomo. Sasa kuna wakati ambapo unaweza kumpa mtoto dawa ikawa haiwezi kumsaidia vizuri kuweza kupumua vizuri na bado akawa anaendelea kukoroma. Mtoto ambaye anaendelea kupata shida pamoja na kuwa ametumia dawa, inabidi afanyiwe sasa uchunguzi zaidi. Kuna vipimo vya x-ray ambavyo tunafanya kuweza kuangalia uvimbe huu wa nyama za pua uko kwa kiwango gani, na hivyo kuweza kumfanyia operation ya kuzitoa nyama za pua. Operation hii huwa inafanyika mtoto akishaweza kutimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo wale walio chini ya mwaka mmoja matibabu huwa yanakuwa ni matumizi ya dawa tu. Akitimiza mwaka mmoja, kama tatizo linaendelea, basi hapo anaweza kufanyiwa operation ya kuzitoa hizo nyama za pua ili aweze kuwa anahema vizuri. Lakini tatizo pia kwenye nyama ya pua inaweza isiwe kuvimba peke yake. Nyama za pua zilizo zikawa katika ukubwa wa kawaida, lakini zinapata maambukizi mara kwa mara au tunasema infection. Kwa hiyo mtoto anakuwa anapata homa mara kwa mara. Akienda hospitalini watapima kila kitu, mkojo, watapima vitu vingine vyote, watakuta hakuna shida, lakini atakuwa anaambatana na zile dalili za nyama za pua kama vile kukoroma kwa mbali, mafua kutoka. Basi moja kwa moja ikitokea hali hii, sisi tunajua infection hii imetokea kwenye hizo nyama za pua. Sasa ukipata infection kwenye nyama za pua, matibabu yake huwa ni kupewa dawa za antibiotic, ile infection inaisha. Ila kuna changamoto ambayo inajitokeza, mtoto anapata hizo infections mara nyingi sana. Tunasema kama anapata zaidi ya mara 5 kwa mwaka, au kama anapata mara tatu kwa mwaka kwa miaka miwili mitatu mfululizo, basi hiyo tunasema ni infection inayojirudia rudia. Kwa hiyo suluhisho lake huwa na wenyewe ni kufanya operation ya kuzitoa hizo nyama za pua ili kuondoa hilo tatizo la hizo infection zinazojirudia rudia. Kwa hiyo kwa kifupi, haya mawili, nyama za pua kuvimba na hiyo kupata maambukizi mara kwa mara, ndio tatizo kubwa ambalo linatokea kwenye nyama za pua. Matatizo haya yanayotokea kwenye nyama za pua yanafanana na yale yanayoweza kutokea kwenye tonsils. Tonsils zenyewe ziko kwenye koo nyuma ya kinywa, tofauti na nyama za pua tumesema zipo nyuma ya koo ya pua. Tonsils ziko nyuma ya kinywa, na zenyewe mtoto anazaliwa nazo, kila mtu anazo. Changamoto kuu inayotokea kwenye tonsils ni pale ambapo zinapata maambukizi mara kwa mara, na ni tatizo kubwa kwa watoto. Mtoto kila mara anapata homa, anachemka sana, akipelekwa hospitalini wanasema ni tonsils zimepata maambukizi, anatakiwa apewe dawa za antibiotiki, anapona yale maambukizi, lakini atakaa muda mfupi anarudi tena. Unakuta kuna baadhi ya watoto kila mwezi lazima apate maambukizi hayo. Kwa hiyo na hiyo pia tunaita maambukizi ya tonsils yanayojirudia rudia, kwa kitaalamu tunasema recurrent tonsillitis. Mtoto anayepata maambukizi ya tonsils kwa zaidi ya mara tano kwa mwaka au mara tatu kwa mwaka kwa miaka miwili mitatu mfululizo, na yenyewe inakizi kigezo cha kusema tonsils zinazojirudia rudia, na suluhisho lake hapo huwa inakuwa ni kufanya operation ya kuzitoa hizo tonsils. Sasa pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa anapata maambukizi yanayojirudia rudia, kuna mwingine anaweza kupata maambukizi mara moja tu ya tonsils, lakini yakawa ni maambukizi hatarishi yaliyopelekea homa kali sana, mtoto amelazwa, tonsils zimevimba sana katika hiyo maambukizi aliyopata. Hiyo peke yake akishapona ni kigezo cha kutosha kusema kwamba afanyie operation ya kuzitoa ili kuepusha kuendelea kupata maambukizi haya ya tonsils. Lakini tatizo jingine ambalo linajitokeza ni sawa na lile linalotokea kwenye nyama za pua, ni zile tonsils kuvimba. Tonsils zinatakiwa ziwe na ukubwa sahihi ndani ya koo pale, ili zisiweze kuziba mfumo wa hewa ukapata shida. Kwa hiyo kuna watoto wakipata infection za tonsils au hata bila kupata infection ya tonsils, kutokana na kuwa na allergies mbalimbali, tonsils zinavimba, zinakuwa kubwa kuliko size ya kawaida, na pia na hivyo zinapelekea upitaji wa hewa au ulaji wa chakula unakuwa unasumbua. Mtoto anapata shida pia ya kukoroma usiku akilala, anashindwa kupumua vizuri, muda mwingi anakuwa anaacha mdomo wazi. Hii pia inatokana na tonsils kuwa zimevimba sana, na hii pia suluhisho lake la kudumu huwa ni kufanya operation ya kuzitoa tonsils. Sasa kwa watoto wadogo, kwa sababu matatizo haya ya tonsils na nyama za pua zote ni mfumo kinga, ni ogani ambazo ni za jamii moja, mara nyingi zina matatizo yake yanatokea kwa pamoja. Akipata infection au maambukizi kwenye tonsils, maambukizi hayo yanaweza kutokea pia kwenye nyama za pua. Akipata maambukizi au infection kwenye nyama za pua yanaweza kutokea pia kwenye tonsils. Kwa hiyo mara nyingi vitu hivi vinatokea kwa pamoja, na ndio maana katika kutibu haya matatizo mawili, mtoto akishatimiza miaka 3, hata kama amepata tatizo kwenye nyama za pua, huwa tunafanya operation ya kutoa nyama za pua pamoja na tonsils.